Msanii wa Kongo yule ni mwehu. Ni kwa sababu tu YouTube wanashindwa kujua huyu mtu ni mzima au ni mwehu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu unajua YouTube akiona mtu amefungua account unaona ni mzima, ukiuliza ile maswali yake wakaona ameajibu vizuri, wanaona ni mzima. Yule kichwa chake ni kibovu. Wewe nyimbo umeisikia?
Nyimbo ya msanii nimeisikia.
Ya huyu. Umeisikia? Amekopiwa nini? Wewe ndio mwandishi wa habari, sema amekopiwa nini?
Nimesikia na mimi kwa upande wangu, upande wa beat nimesikia kidogo.
Sasa biti Diamond anapiga biti na Jux.
Hata kuna vimelody kidogo
Wewe bana usiseme vimelody kidogo. Nisikie nikwambie yule msanii ni mwehu. Na nyimbo kushushwa na kupandishwa YouTube ni kitu cha kawaida. Ilishushwa nyimbo ya Diamond na Nio. Au hujui kama ilishushwa?
lakini yeye anasema mbona anasema alimtumia
Ikapandishwa. Yeye mwenyewe kapigwa copyright sasa hivi. Unajua hilo? Yeye pia kangoka. Nyimbo yake imeshushwa. Sasa hatuwezi kuwa tunakaa hapa kwenye press yangu nimefanyia nyumbani na mjadili mwehu kutoka Kongo. Wewe ni mwehu. Umeelewa vizuri? Wewe ni mwehu. Wewe Diamond huwezi kumuondoa. Ukimtoa pale kwenye trend, umemtoa trend namba moja. Haya leo kaachia ngoma Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Umelisikia dude lile? Anarudi pale pale. Ni mpaka Januari. Ni mpaka Januari mdogo wangu. Nakuhakikishia wewe amini hichi ninachokuambia. Kama uamini basi bakia wewe. Ni mpaka Januari yule hawezi kutoka pale kwenye trend. Enough is enough. Na kama kuna msanii ambaye mnaamini anaweza kumtoa niambieni hapo.
Unaizungumzia vipi ngoma ya Diamond na Koffi Olomide Achi?
Sasa achini mchezo.
Anatoboa kimataifa.
Achini mchezo. Achini mchezo.
Anatoboa
Levo, mimi na mimi nakuhamisha kama alivyokuhamisha ndugu yangu Roger. Tuliona juzi Wasafi Festival imezinduliwa na Diamond alitia comment kwamba anaweza akawepo Abdukiba, mdogo wake Alikiba, na pia amesema wana collab naye. Tuambie kwanza ile situation ya Abdukiba kwenda nyumbani kwa Diamond ilikuwaje? Mbona Abdukiba anasema yeye hajui amejikuta yuko pale. Hem, tusimulie ilikuwaje ile situation.
Mimi nataka nikwambie tu wazi, Abdul Kiba ni mtu safi sana, wala sio mtu wa magomvi. Kwanza kuna hata ukimshambulia Abdul Kiba wewe mwenyewe unaona aibu, wewe unayemshambulia Abdul Kiba. Sasa wewe ushamuona Abdul Kiba anaongea? Hata interview kufanya, anaweza akafanya moja baada ya miaka 16. Interview hii moja. Abdul Kiba bora hata kaka yake Alikiba anaongeaga ongeaga. Yeye Abdul Kiba haongeagi chochote.
hiyo ni
Mimi naona ni bubu. Sasa uweze kwenda kumshambulia Abdul Kiba, ni mtu wa watu, hanaga matatizo, hanaga ngorane na mtu yoyote, na ana kanyimbo na Diamond Platnumz. Kwa kuendelea kumshambulia ni kutaka kutengeneza conflict of interest for nothing.
Okay. Wakati Diamond anaendelea na mabishano yake na Alikiba, watu wote ambao wako upande wa Diamond walikuwa wanaamini Enjoy ni kali kuliko Sumu. Baada ya tu Diamond kukutana na Abdukiba, wakaimba ile Sumu, watu wote wa upande wa Diamond, Wasafi kuu nzima, wakaanza kuposti nyimbo ya Sumu kwamba ni nyimbo kali sana, ila tu baada ya Diamond kuonana na Abdukiba. Na hiyo ni moja. Ilikuwaje? Kwa nini baadaye mkageuka? Pili, issue ya Diamond kumgusa mke wa Alikiba ilizua taharuki, yani ili watu waligeuka tena Diamond kwamba kwa nini kama ni bato ni bato nyie wanaume, kwa nini uingize mke wa mtu kwenye ugomvi wenu? Wewe ulifikiriaje huko kama baba?
na yeye mwenyewe alihusika Baba Levo na
Haya, na yeye ulituma madogo.
Mimi nadhani cha kwanza kuhusiana na Sumu, ambaye anasema Sumu ni nyimbo mbaya, huyo atakuwa amechanganyikiwa kwamba Sumu ni nyimbo mbaya, eti kukae hapa ile Sumu Marioo na Alikiba ni nyimbo ya hovyo na kila kitu. Huyo ni mtu mweu. Ile Sumu ni ngoma kali, umeelewa vizuri? Marioo na Alikiba ni wasanii wakali, walikutana kwa pamoja wakafanya wakachapa ngoma, lakini walikuja wakachapwa na Enjoy ambayo imekutanisha Diamond na Jux. Sasa Diamond na Jux kuwa ngoma kali haimaanishi kwamba Sumu sio ngoma kali. Sio kama unanielewa. Diamond na Alikiba wana fitina ambayo ni ya miaka mirefu, miaka mingi. Na kuna muda mtu akikosa silaha anachukua lolote akushindilie hilo tope ili ubaki unahangaika nalo, yeye ajikatae, endelea mambo yake mengine. Ndicho alichokifanya Diamond Platnumz. Alitafuta chochote ambacho anaweza kumshindilia nacho Alikiba ili amtolee kelele. Na hili kelele iliisha. Kelele iliisha. So kiuhalisia Diamond na Alikiba ni mahasimu na hilo tunakubali. Na kiuhalisia kabisa na mimi naamini uhasimu wa Diamond na Alikiba uko kwenye level ambayo ndio tunayoitaka. Hao wengine walikuwa wanajiingiza kwenye vita ambazo hawaziwezi na wamejikuta wamepata hasara sana.
Hasara, wametumia hela nyingi sana kupambana na Diamond na wametumia nguvu nyingi sana, lakini mwisho wa siku wameonekana bado ni wadogo. Diamond bado yuko pape kwenye level yake ya juu. So watulie. Hata
Sawa.
Issue mke wake mbona hujaigusia?
Kirandage pata hasara sana.
Issue
Issue ya mke wake
Sio nasema issue ya mke wake ndio Diamond alitafuta dongo lolote la kumshindilia Alikiba ili Alikiba akae kimya.
kwa nini wewe na wewe ulihusika uliingia?
Sasa mimi Diamond akishaelekeza sehemu mimi naelekea wapi?
Na kweli nimeomba msamaha pia kuhusiana na hiyo issue ya mke wa
Wewe unataka mimi nani? Hatujaomba chochote. Tena kama kiongozi wote ataomba msamaha kwenye ile itamkuta kama ile ya Davido.
Sawa, mimi nikuulize kitu hapo hapo. Tumemwona Ommy Dimpoz yuko karibu na Diamond tena, na wapo waliofurahia, wako wengine kama hawajaelewa. Nimeona kuna baadhi ya comment hata Mange na comment na nini kwamba litamkuta jambo tena, usikae na yani wanasema adui yako sio kikuchekea nani. Wewe unafahamu nini kiliwahi kutokea kuhusu Ommy Dimpoz na Diamond na kipi kimesababisha tena wamerudi kuwa pamoja?
Mimi nachoamini aliyesababisha Diamond na Ommy Dimpoz urafiki umerudi, kwanza ni Ommy Dimpoz mwenyewe.
Kwamba alijipendekeza.
Hakujipendekeza wala nini. Ommy Dimpoz sasa hivi ni mtu ambaye ni tajiri. Ana mahela, ana maisha yake, ana mshahara wake mkubwa na kila kitu. Lakini nadhani ile moyo wa fadhila wa kuona kuna mtu alinisaidia kunitoa sehemu moja kunileta sehemu nyingine, au sio bwana? Leo hii hatuongei naye, ile nadhani nafsi ilikuwa inamsuta mara kwa mara. So aliamua kuyamaliza. Na alipoamua kuyamaliza kutana na Diamond pia ni kama alikuwa amemiss mshikaji wake miaka mingi. Wake wale wakikaa stori zao ukiwasikia ndio unagundua kabisa hawa kweli walikuwa wamemisiana kwa muda mrefu. Wanavyocheka, wanavyofurahi. So Diamond akaona hakuna namna yoyote, akasamehe na maisha mengine yakaendelea. So kwa upande wangu mimi naona ni jambo zuri, na nataka nikuibie tu siri. Sasa hivi Diamond yuko anamaliza matatizo na watu wote ambao alikuwa nao na matatizo nao, ambao wako tayari. So kuna wengine hawako tayari, lakini ambao wako tayari Diamond yuko anamaliza. Kwa sababu sasa hivi Diamond anasali sana. Swala tano anasali, unaona mtu anavuta uradi, anasali, anasali, anasali. Nadhani ameshaona kama ameshapata riziki, sasa ni vyema kumaliza matatizo ya watu ambao alikuwa nao mwanzoni. So Ommy Dimpoz ana furaha, sasa hivi anarekodi mangoma mapya na nini, maisha yake yanaendelea vizuri. So kwa mimi sioni kama kuna haja ya kumshindia tena Diamond na Ommy Dimpoz, ndugu yangu.
Sababu ilikuwa ni nini ugomvi? Wasiojua. Sababu tumeona wengine wanahusisha mpaka
Sasa tukianza kurudisha mambo, kwa nini Ommy Dimpoz na Diamond waligombana? Ile tunakuwa tunawarudishia nyongo ambao wameshaitema. Na nyewe waandishi wa habari, na tena wewe video hiyo. Miradi yao, unaona huu video huyu? Unataka kuleta vitu ulete uanze kuchokonoa vitu vya chini ambavyo
kuna watu wamecomment sasa kwa kuwajibu tu kwa niaba. Kuna mwingine amesema uwekewe tena sumu hatutakutibia. Mwingine akamtaja
mimi nachoamini kwamba wamemaliza ugomvi na hakuna kibaya chochote ambacho kinaendelea. Diamond sasa hivi anamaliza ugomvi na kila mtu ambaye alikuwa na matatizo naye.
Okay, Baba Levo, umeona post ya Shetta leo?
Mjini hapa. Kitu ambacho ni uongo.
Alikaribisha geto lake.
Leo kama una shukrani.
Anasema kwenye geto, ulifika kwenye geto lake
Kitu ambacho yeye hajui. Kuja kwenye ghetto la Linex ni mara ya pili. Tumeshakuja sisi na K-Town people hapa. Mimi OBD na Gazi. Umesahau wewe ni mrembo, tunarekodi juu ya gorofa.
Yakawashinda mkaondoka.
Yakatushinda tukaondoka. Si yeye ndo alimleta nani? Yeye Linex alimleta nani?
Raundi ya pili lakini ulikuja ukafikia kitu kwake.
Mimi nime
Bongo Trendy TV.